Bana, God Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu.
Burudani kabisa.
Burudani raha mustarehe. Young Africans inatugea raha. Kwa hiyo ni raha mustarehe. Kadri siku zinavyozidi kwenda, namna ambavyo timu yetu inacheza, mwalimu namna ambavyo anateua kikosi, vile ambavyo tunaona wachezaji wetu wanabadilishwa position, mtu anaanzia chini mwingine anasogezwa juu, sisi tuna enjoy football. Unajua kuna namna ambavyo mpira unaweza kuutizama. Tunapoangalia mpira kwenye vilabu vyetu tunahitaji kuenjoy football. Kwa hiyo nadhani kwenye nchi hakuna timu ambayo wanaenjoy kuiona timu yao wakati inacheza kama Young Africans, mashabiki wao wanavyoenjoy. Pasi zinapigwa nyingi, namna penetration zinavyopigwa, yani unaona kina Azizi wanavyopiga vile vidude vidude vya kwenye mchezo. Yani sisi tuna enjoy, hatuna wachezaji wavunja kuni kama wa timu nyingi ambazo ziko Tanzania hapa.
Sawa, Mamadou ameanza. Kwa tathmini yako dakika ambazo amezicheza leo, unaweza kutuambiaje?
Mwamba kweli kweli, yani bonge moja la sentafu, na haikuwa bahati mbaya kumuona kwamba Mamadou Doumbia ni captain wa national team ya Mali kwa wachezaji wa ndani.
Mwamba.
Sio bahati mbaya, na nimemuona ni mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa sana kwenye kukaba na ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa sana kwenye kuiondoa timu chini kuipeleka juu kwenye kucheza, na niliamini kwamba kweli Djigui Diarra ndio sababu ya kumleta Doumbia Young Africans, kwa sababu anaendana na mifumo yetu ambayo Mwalimu Nabi anayo. Tizama ambavyo golikipa leo Metacha Mnata akiwa na Mali, angalia Doumbia anavyomlazimisha Ibrahim Bacca, tanua tucheze, tanua tucheze. Ndivyo ambavyo profesa anahitaji timu icheze, na ndio sisi tunapenda kuenjoy football, kuiona Young Africans inacheza namna hiyo. Kwa hiyo niwaambie kwamba huyu mwamba anaweza kwenda kutusababishia tena kwenye ule ubora wetu kwenye mashindano ya kimataifa. Huyu jamaa akicheza na Dickson Job, kwa sababu wakati unamkumbusha Ibrahim Bacca, ukicheza na Dickson Job, yeye anajikumbusha mwenyewe yale majukumu ambayo tunahitaji kutanua kuanza kucheza, yani timu kuondoka chini kwenda juu. Kwa hiyo kuna ubora nauona, na nikimwangalia leo Bangala alivyosogea kwenye eneo la midfield, kacheza yeye na pamoja na Mudathiri haya basi, yani unaangalia midfield ambayo itakayocheza ya Bangala na Mudathiri haya basi, ukiwa na Doumbia na Dickson Job, amini kwamba una ukuta mmoja mgumu sana, yani huku ukiweka Lomaliso, ukiweka Juma Shabani, poa tu, yani unaiona timu ina flow kutokea nyuma na bado ni timu ngumu ambayo kuruhusu goli. Kwa hiyo nimemuona Mamadou Doumbia yule ambaye nilikuwa namhitaji.
Watani zenu wa jadi Simba leo walikuwa wanafanya mkutano mkuu kule na uchaguzi mkuu, na moja kati ya ajenda kubwa ilikuwa ni kuwafunga ninyi. Ninyi kama watani zenu mkisikia hivyo hiyo kauli, mnajisikiaje?
Kwanza nilikuwa na enjoy kwa sababu ule ulikuwa sio mkutano mkuu wa wanachama wa klabu. Unajua, unapozungumzia mkutano mkuu wa wanachama wa klabu unahitajika zaidi wanachama wa klabu wengi kuwepo pale kuliko watu wengine. Nimeona mkutano mkuu ambao kwanza unazungumzia Young Africans zaidi kuliko matakwa ya klabu yao. Wakati ambapo miaka mitatu minne iliyopita wanapata matokeo kwenye mashindano ya kimataifa, walikuwa wanasema yale ndio mafanikio zaidi kwao waliokuwa wanahitaji kuliko kutufunga sisi. Sisi tulikuwa tunawanyuka tu. Lakini tumeona kumbe kwenye mkutano mkuu agenda kuu ni Young Africans. Kwa nini wanaifunga sana timu yao na wao wakiwepo na viongozi wao, na wameshindwa kuisaidia viongozi ambao walikuwepo madarakani Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya Simba. Sasa hii nawapa taarifa wao. Sawa, nawapa taarifa. Young Africans kwanza tushavuka huko ambako wao wapo kwenye kukusanya wanachama kwa kutumia makaratasi, sio makadikadi ambayo hayaeleweki. Unajua sisi unapozungumza na Young Africans unazungumza na wanachama ambao kadi zao kwanza ni za kisasa. Si unanielewa? Kadi ni za kisasa. Hii kadi unaiona Young Africans, brand name na kila kitu ambacho kiko hapa ni tofauti na ambacho wanacho wenzetu Madunduka. Madunduka wana kadi za makaratasi. Picha ambayo iko kwenye kadi ambayo mwanachama analipa kadi ili aingie ni picha ya miaka ya 90. Unaona kadi za wanachama wao wanazo za miaka ya 90. Bado unaona picha ya mnyama ambaye yuko pale ni ya miaka ya 90, sio huyu ambaye yuko kwa sasa hivi. Kwa hiyo yani saa hizi ukisema kwamba mkutano wa 2023 wa Simba wa wanachama ni huu ambao Simba ilikuwa ishabadilisha brandi ya mnyama wao yule ambaye ni wa klabu, utakuwa unakosea. Simba hii ambayo imefanya mkutano ni ile kama iliyofanya mkutano 2005, iliyofanya 98, iliyofanya 87, ndio ile ile.
Mkutano ambao watu hawasikilizani, zogo, hakuna mwanachama ambaye anaweza akauliza swali akaonekana kwamba huyu ni mwenzetu, anaonekana kama huyu ni mtu mwingine kabisa tofauti. Mkutano ambao unamleta Sisa MANZOKI kutoka Kongo ambaye sio mwanachama, ni mchezaji ambaye hujamsajili. Yaani ina maana kuna watu ambao ni Watanzania wanaipenda ile Dunduka FC, wako huku polini wamekaa, wanahitaji nafasi ya kwenda pale, kapewa nafasi Sisa MANZOKI. Huo ni upumbavu. Yaani na ndio maana nikikwambia wale ni madunduka kama ambavyo wao wenyewe walizungumza. Niamini mimi kwamba wale ni madunduka. Kwa sababu gani? Huwezi kumleta MANZOKI pale, huwezi kumleta yule kocha wa Al Hilali pale, sio wanachama. Ule mkutano ni wanachama wa klabu. Sisi tunategemea, unaona watu ambao wana kadi ya wanachama wanategemea kuja kupiga kura kwa kuwachagua viongozi wao. Sisa MANZOKI anamchagua nani na kama nani?
Labda alikuja kama special appearance tu.
Hakuna special appearance.
Mwaliko.
Mwaliko ni wa ndani, unaalika viongozi wako wa nchi kama ambavyo wanashuhudia kwamba timu imetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ule waliofanya ni udunduka, na kwa sababu wao ni madunduka, kufanya udunduka ni kawaida yao, si hatuwezi kuwashangaa. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, kilichotokea leo kwenye mkutano wao, agenda kuu ni kuifunga Young Africans, na hiyo haiwezi kutokea kwa waliyemchagua na ambayo watamchagua. Hiyo haiwezi kutokea ndani ya miaka zaidi ya 10 kwenda mbele, kwa sababu sisi tulikotoka sasa hivi na tunakoelekea, timu inaboreshwa zaidi kwenda kwenye ukubwa ambao wa kuwafunga watu wa vilabu vikubwa barani Afrika, kuchukua kombe la mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wao kama malengo yao ni kuifunga Yanga, basi waendelee kuipigania hiyo nafasi, aidha labda kwenye kunyunyiza nyunyiza au kwenye uchawi uchawi, ila kwenye kuicheza football sisi tuna Nabi na tuna professional player. Unapokuambia professional player, tofautisha kati ya Khalid Aucho na yule sijui Sawa Ndogo. Unamjua Sawa Ndogo sijui? Sawa Ndogo. Huyo Sawa Ndogo mchezaji kamkumbe kamkumbe, mchezaji mvunja kuni, yani mchezaji mgumu. Alafu unaambiwa mchezaji wa kigeni, ukimwangalia yeye na huyo mwenye afadhali kidogo, hata Mzamiru ana afadhali kuliko huyo Sawa Ndogo wenyewe. Sasa mchezaji kama Sawa Ndogo unamuita mchezaji wa kigeni ambaye hata ukienda Vingunguti umkuti. Vingunguti kuna wachezaji wanajua mpira kuliko huyo Sawa Ndogo. Kuna wachezaji wanajua mpira Mavurunza huko sijui Kawe, ukienda unakuta wachezaji wanajua boli kuliko Sawa Ndogo. Sasa mchezaji wa aina gani? Haina haja kwenda kwa mchezaji unaenda kumchukua kwenye taifa la watu la kigeni, unamleta nchini kwetu, mchezaji mvunja kuni anakimbiza mpira baada ya kukaba kwenye nafasi.
Nadhani Yanga kushindwa kuweka kambi ya nje ya nchi na ninyi mnashiriki mashindano ya kimataifa. Je, hii itawaletea kosi aina yoyote kama Yanga?
Nikwambie ndugu yangu, labda ukuwepo wakati Young Africans, wakati season inaanza. Season inavyoanza, Young Africans aliweka kambi wapi? Avic Town. Kuna mmoja alienda Misri vijijini na mwingine alienda Misri mjini, si ndio? Wote wanatokea Dar es Salaam hapa, walienda huko. Sasa hizi tunavyozungumza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans yuko juu kwa nafasi ya alama 6 nyuma dhidi ya yule ambaye alienda Misri vijijini na yule ambaye alienda Misri mjini. Sasa hizi tuko naye tofauti alama 10. Si unanielewa? Na bado top scorer ambaye amefunga magoli nyingi mpaka sasa hivi goli 15 anatokea Young Africans ambayo walikaa kambi ya Avic Town. Wao walioenda huko Misri wako nafasi ya ngapi? Wengine walienda Dubai baada ya kumalizika raundi ya kwanza. Tuko kwenye raundi ya pili. Baada ya kwenda Dubai, football iliyotoka Dubai na football iliyotoka Avic Town inaendana. Kuweka kambi sehemu ambayo unaenda yoyote duniani ni aina ya wachezaji uliokuwa nayo. Kama una Kibu Denis huwezi kuweka kambi popote, hata nikikupeleka Brazil huwezi kuwa na mchezaji ambaye anaweza kuja kuwini mechi tofauti na kina Fiston Mayele.
Sawa, tumalizie na Musonda. Mechi yake ya tatu, mechi mbili ambazo amezicheza mambo yashaanza kidogo. Bana afungi afungi, leo naona tayari ametupia magoli mawili. Tathmini yako ipoje?
Tathmini yangu kwanza kwa Kennedy Musonda, kwanza ujue yule ni second striker, lakini ambapo anacheza kwenye position ya striker moja kwa moja, bala lake ndo hili ambalo unaliona. Leo kapiga goli mbili kwa sababu yeye alikuwa ndo striker wa mwisho, nyuma yake alikuwa Stefano Aziz Ki. Lakini kwenye game mbili zilizopita yeye alikuwa anacheza kama second striker baada ya Fiston Mayele, kwamba mwalimu mpaka sasa Fiston Mayele ana goli 15 na ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Anahitaji kwanza Fiston tumtekelezee kile ambacho anakihitaji cha kuwa top scorer kwenye ligi yetu, lakini kwa sababu Musonda ameingia katikati, wewe una uwezo wa kumsaidia kwenye zile za yani kumkabia, kumwekea assist nini, kumtengea mipira ili mradi tuende mbele, si ndio maana yake?
Kule mechi zile mbili amecheza kama second striker, lakini kwenye mechi ya leo amecheza kama striker yeye namba moja. Nyuma yake alikuwa Stefan Aziz Ki. Kwa hiyo wakati unaangalia game, ukimuona amecheza kama second striker, ujue ana kazi maalum, na ukimuona amecheza kama finisher striker wa mwisho kabisa, basi ujue pia kazi yake ni kuscore. Kwa hiyo mi kwangu kwenye mwendelezo nilichokiona, namuona Kennedy Musonda ni mfungaji mzuri na ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo kumsaidia striker kufunga, tofauti na wachezaji ambao unawaona.
Tuzungumzie alichokisema leo Cesar MANZOKI katika mkutano wa Simba kwamba hawezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka wa kijani.
Yule mwendawazimu bwana.
Hilo mimi nalitaka hilo basi.
Wanavaa jezi za kichauchawi, vitu vyenye tatizo za kigangaganga, lakini unapozungumzia Young Africans.